Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda waja wake, anavyotupenda waja wake. Neema zimejaliwa tele. Mwenyezi Mungu anasema hizi neema lazima zishukuriwe. Je, leo tunashukuru kwa neema tulizopewa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba mke ndiyo ambayo kitulizo zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili upate utulie, na ndani ya swala ili upate utulie, na ndani ya kazi zako unapofanya kazi lazima utulie. Kwa hiyo mwanamke anatupa haki sisi alizojaliwa nazo, na katika haki aliyojaliwa nayo mwanamke ni moja, ni hii. Sasa kwa nini leo kumekuwa kuna vurugu? Haki hii na sisi hatuipati kwa wake zetu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Anasema tumejalia, Mwenyezi Mungu amejalia hivi, lakini kwanza katika dalili ya kumjua Mwenyezi Mungu, ili upate dalili wewe na mimi mjue Mwenyezi Mungu haraka, kwa kutuumbia wake zetu. Hakusema kwa kumuumba mwanamke, azwaja maana yake ni mke. Litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie. Subhanallah. Ina maana ndani ya saumu utatulia vizuri kama una mke. Kama huna mke ndo utakwenda tu hivyo hivyo, utamuomba Mwenyezi Mungu. Lakini vizuri hasa hata kama mtu atakufa bwana, akifa yule ambaye ana mke na alokuwa hana mke tofauti, alokufa mwanamke kwamba ana mume na alokuwa hana mume tofauti. Na ndio maana kuna raha mwanamme atakapokufa mwanamke inabidi akae eda. Mwanamke mjane atakufa baba yake hakae eda, atakufa kaka yake hakai eda, hana eti wa kumkalia eda. Ile kitendo cha kukaa eda tu peke yake ni thawabu. Leo kuna watu hawataki hata kuweka eda hata ya kuacha. Kamwacha mke anamfukuza. Unamfukuza ende wapi? Huna haki ya kumfukuza, akae nyumbani eda, amalize kurui zake tatu ndio alafu mtoe kwenye nyumba, kama ndio talaka ya kwanza au ya pili. Ikiwa ya tatu unaweza kumtoa. Lakini pamoja na kumtoa hiyo ya tatu, lakini uhakikishe kwamba unapeleka huduma na yule mwanamke anaitunza yule muda wake, kuangalia je, hamna mali yako mle. Sio tena kwa kuwa ya tatu au ya tatu hana eda hana chochote, naende huko akaolewa na mume mwingine, pengine kaondoka na hakiba yako. Na unatakiwa mwanamke umuhudumikie ndani ya eda, utoe chakula, kila kitu kama ilivyokuwa ndani ya ndoa, isipokuwa suala la dukhuli tu ndio itakuwa hakuna, na mtalala chumba mbali mbali. Kama nyumba yako ina nafasi, haina nafasi utamwachia yeye alale, wewe ukalale huko, uje pale asubuhi unamuuliza hali, asalamu alaykum, wa alaykum salam, hamjambo, hamjambo, salama salama. Na mwanamke anatakiwa ajipambe, ajitie vikorombwezo. Ukija pale bwana unaona panawezekana hapa mara je, njaa njaa kidogo, kwani zile pesa za chakula nishakupa, ushanipa unajide na mafua siku hizi. Una mafua gani wewe? Una mafua wewe, chukua mzigo huo. Una mafua gani? Mzigo unautaka unababaika. Na kamasi. Na upate mwanamke sasa anojua haki zake. Kama una kamasi pole, na nilikuwa nayo dawa kamasi. Iko wapi? Iko ndani. Nakuja huko huko. Unakwenda. Cheza na Mungu we. Sisi hatutaki kufuata taratibu za Mwenyezi Mungu, sharia hatuitaki. Leo wanawake wanafukuzwa kama mbwa ndani ya majumba. Nataka kuleta mwingine, toka toka toka, unamnyima haki zake. Mwache abakie ndani ya nyumba mpaka amalize kurui zake tatu, halafu naende mtafutie chakula kama kawaida. Na wallahi ukifanya wema huo, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waashirihunna bil maarufi, na kaeni nao hawa wanawake kwa wema. Fanya mchezo, ufanye hivyo wewe, yeye mwenyewe kwanza ataanza kukupenda yeye mwenyewe. Na hata kama alijitia kiburi nani na nini, unapeleka chakula kama kawaida, tena unazidi kupeleka samaki mnene. Ndio, yumo kwenye eda unapeleka samaki mnene, yumo kwenye eda unapeleka kitambaa kikali. Nasikia babake ndo naondoka, naondoka maana humu ndani ndo hamna makulala, nafasi hamna. Hebu njoo kidogo, kwani hayajesha toka siku hiyo?
Yamalize. Yanamalizika, hakuna haja ya kuleta nani sijui watu wapatane. Kwanza watu wanapatanisho maalumu letu wenyewe kabla watu waje kwengine. Leo watu wanafika sijui kwa sheha, sijui wanafika polisi, sijui wanafika wapi, mahakamani, sijui wapi, na hakuna liwalo. Watu washindwa kufuata taratibu tu. Mweke eda mke. Kwa hivyo inshallah tunatoa tahadhari hizi kwamba wanawake wasifukuzwe majumbani kama muda wao wa kukaa eda upo, wapewe haki zao, walishwe vizuri, wavalishwe kama kawaida. Ikosekane jambo la dukhuli tu, midamu ameshapewa talaka, basi hiyo ndio itakuwa ndio jambo ambalo mwafaka. Tusiwanyanyase wanawake wala tusiwadhulumu, tusiwape madhara, wasomeshwe taaluma, wapewe uwanja wa kwenda madrasa, wafundishwe taaluma vizuri, ndipo ambapo wataweza kuwafundisha watoto wetu sisi tunapokuwa hatupo majumbani. Wasiwekwe muda mrefu wanawake, watu wakenda ago sijui huko, wakenda sijui kuvua huko, wakenda mtu miaka mitatu, ati kwa kuwa mkeo anamtumia pesa basi kamwekea na kipolo cha mchele ndani, unamuumiza miaka mitatu. Mjane muda wake aliulizwa Bibi Aisha radhiallahu anha, anaambiwa umemsikia Mtume anasemaje kuhusu mjane, ana uwezo wa kukaa muda gani, awe wa kike au wa kiume? Anasema muda wake mjane kuweza kukaa kwenye ujane wake miezi mitatu kama mzima, mitatu tu. Wanne utamuona kama mjane wa kike anaanza kupaka hina, anaanza kutia piko, anatoka nje. Bwana Khalfani anaanza kuitaita, mie si jambo weye tu. Ujue tena hapo ndo mtihani sasa, yashaanza kuiva sasa. Mie si jambo weye tu, wala hujamuuliza huyo kitu gani hicho, tayari mambo yashamkolea, miezi mitatu tayari.